Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Masuala ya kuzaa, si ukipona mtaendelea?
Kuna harufu gani huko?
No. Perfume.
Mm.
Umefanyia operation ya tezi dume ama utumbo kujisokota?
Kwa hiyo ninachotaka kuambia Clara na Lucy, dunia sasa hivi imebadilika sana. Mnapotoka kazini mnatakiwa mrudi nyumbani kwa wakati. Kingine, sitaki kusikia swala la boyfriend hapa. Kama umejiona umekuwa, mmekuwa, nataka kuona mtu ananiletea mchumba hapa, si vinginevyo. Nadhani mmenielewa, si ndio?
Lakini dadi, sasa wachumba tutawatoa wapi bila kuwa na boyfriend kwanza?
Nimeshasema hivyo Clara. Sawa. Wewe ni mtu mzima. Ninapomaanisha kwamba sitaki kuona boyfriend hapa. Wewe kama umejiona umekuwa, niletee mchumba hapa, si vinginevyo. Nadhani mmenielewa.
Darusi, hebu ongea na dadi maana mimi hanielewi kabisa.
Lakini anko, mimi nimekuelewa vizuri kabisa unachomaanisha, lakini napata ukakasi kidogo kwamba huyo mtarajiwa wangu sasa nitamfahamu vipi? Sababu natakiwa nijue anapenda nini, hapendi nini, tabia yake kiundani natakiwa nifahamu, na ili niweze kufahamu vyote hivyo natakiwa nionee karibu kama boyfriend. Sasa huoni kama tutaoana haraka haraka alafu mimi nitaachika haraka haraka? Hii itakuwa ni fedheha kwako.
Wanangu, mimi ninaposema hivyo simaanishi kwamba nawakomandi. Mimi ninachotaka kwamba mniletee heshima ndani ya familia hii. Utakapopata mtu wako ukiniletea hapa, nitafanyia sherehe vizuri ili na mimi niweze kuaga vizuri na mimi mniachie heshima yangu, na si vinginevyo.
Kwa hiyo anko, wewe unataka tu sherehe.
Mnaweza kwenda, mimi nishamaliza. Mnaweza kwenda.
Unapendeza hivyo unaenda?
Naenda kwa Mayo kumsalimia, naweza nikalala tu huko huko nikarudi kesho.
Kwa Mama Sara mbona nishtukiza mimi saa hizi tu ushaulamba kila kitu ushapendeza ndio unaenda kwa Mama Sara bila tatu gani?
Jamani dada, mimi kila siku tu nanifungia humu ndani.
Hauwezi kwenda leo, subiri tutakaa siku tujipange, tuseme tunaenda kwa Mama Sara, tunatoka wote tunaenda kwa Mama Sara. Leo hamna kwenda.
Jamani, mimi nishakuwa mtu mzima.
Utu uzima wako na mimi ninachokizungumza hapa vinahusiana nini jamani? Nilichokisema tu ni kwamba huwezi kwenda kwa Mama Sara kwa kukurupuka hivi na kuniambia saa hizi yaani inaonekana safari ushaipanga mapema kabisa kwamba unataka kwenda kwa Mama Sara.
Karibu. Oh, karibu sana.
Jambo afande.
Jambo, habari?
Salama. Samahani, nimeleta ile ripoti.
Okay, usijali.
Kwa sidhani kama nitakuwa nimechelewa.
Ah, usijali, kuja muda mwafaka. Okay. Kazi nzuri.
Naweza kuondoka.
Okay, unaweza kwenda.
Karibu. Asante. Safi. Karibu. Naweza nikamuona dokta? Yeah, unaweza kuingia. Room namba 5. Pole.
Pole. Brenda.
Yeah.
Pole sana, karibu.
Thank you.
Una tatizo gani?
Nimeumia.
Umeumia wapi? Sehemu za siri.
Yes.
Umeumia na nini?
Yani kuna sehemu nilikuwa nimekaa. Sasa nikaa nimeshika sigara.
Okay.
Ya, kuna mtu alikuwa ana nini? Sasa mimi nikaa nimeshika ile sigara. Sasa bahati mbaya kile kipande cha mbele ambacho kilikuwa kimeungua kile kikanidondokea.
Kikakudondokea wapi? Kwenye nguo ama wapi? Kikakudondokea kwenye sehemu za siri?
Yes.
How? Yaani imekuwaje kuwaje mpaka sigara, kipande cha sigara kikaingia sehemu za siri na kikakuunguza?
Yaani nilikuwa nimekaa sasa hii nguo nilikuwa nimeivuta hivi.
Okay.
Yeah. Yeah, sijui hata coincidence imetokeaje lakini ndio kile kimedondoka sasa kimeniunguza.
Pole sana. Sasa inabidi nikuangalie nijue tatizo lako lina ukubwa kiasi gani. Okay. Unaweza ukaenda kwenye kitanda hapo. Pole sana. Taratibu. Pole. Panda juu kidogo. Kidogo tena.
Oh, okay.
Naomba gloves. Pole, pole, pole sana.
Thank you.
Pole, utakuwa sawa.
Jikaze.
Okay. Na nitaomba upandishe miguu kidogo. Taratibu tena. Okay. Pole. Usichezeshe miguu. Okay, tayari. Shusha miguu taratibu. Pole sana. Ila Brenda, hebu niambie ukweli.
Yes.
Umefanya nini? Umeunguaje hivi? Umeungua sana.
Sigara tu.
Niambie ukweli. Mimi ndo ninayekutibu Brenda. Niambie ukweli, nini? Umefanya nini?
Dokta, sija. Yaani hata mimi mwenyewe sielewi yani kwa sababu limeguka kile kipande.
Una uhakika?
Yes.
Okay. Inavyoonekana umeungua sehemu kubwa na umeungua sana. Kwa hiyo itabidi tuende kwenye theater ndogo kwa ajili ya kufanya upasuaji mdogo ambao tutatoa ile sehemu ambayo umeungua. Oh yeah?
Okay.
Okay, nice. Naomba umuandae basi kwa ajili ya kwenda theater. Ukamfunika vizuri akashuka.
Toba. Wewe naye vipi nyumba hii?
Habari za hapa. Ulifikiri hapa sipanifahamu? Eh?
Nimeshangaa.
Nafahamu.
Nani kakuelekeza?
Muda mrefu tunajua mnaishi hapa, ila sijui mnaishi nini.
Na kilichokuleta?
Yeah. Kabla ya hayo mengine yote, jambo la msingi lililonileta ni kuhusu Brenda. Brenda anachonifanyia sio fair na sijapenda. Simuoni na hajarudi nyumbani tangu alipotoka jana.
So mpigie simu, yule si mkeo jamani. Mke wako anaweza kaenda sehemu bila kukuaga wewe.
Napiga simu, mwanzo ilikuwa inaita tu, inaita tu, lakini mwishoni hapa haipatikani kabisa. Kwa hiyo nikadhani nije hapa sisi mnafahamiana. Sasa pengine mko kwenye pilika zenu.
Yaani wewe mume wake usijue alipo, mimi nijue alipo. Kweli inawezekana?
Wewe si shoga yake? Eh?
Mimi Brenda na zaidi ya wiki sijamuona. Ngoja labda nijaribu kumtafuta kwenye simu.
Vivi? Okay, fine.
Brenda.
Yes.
Unaendeleaje sasa hivi?
Of course I'm doing fine.
Kweli?
Yeah.
Maumivu kidogo yamepungua.
Yeah, tofauti na nilivyokuja jana.
Okay.
Yeah.
Na kuona at least sura ina tabasamu kidogo tofauti na mwanzo. Okay, basi sawa, mimi nitakuruhusu uondoke. Uende ukaendelee na matibabu yaliyobakia nyumbani.
Okay.
Lakini inabidi uwe makini sana. Sawa? Kwa sharti hili moja ambalo ndo sharti kubwa.
Okay.
Usifanye mapenzi kwa miezi 3. Yes.
Na ndoa ujue.
Najua una ndoa lakini unaumwa. Sawa? Na hicho kidonda bado hakijaa sawa. Ndio maana nakwambia kila baada ya siku 3 unakuja kufanya dressing.
Okay, basi naomba niruhusu hata nikiwa naona kama kuna uweni basi hata kidogo.
Haitakiwi.
Simu haipatikani.
Inaita tu.
Haipatikani mzee.
Na ndivyo ilivyokuwa kwangu mwanzoni. Ilikuwa inaita sasa mwishoni hapa haipatikani. Wewe unanishauri nini?
Sasa mimi nikushauri nini? Yule mtu mzima akitaka kurudi kwake atarudi. Au unaenda kamtafute kwa ndugu zako wengine au kwa ndugu zake yeye.
Vivi. Vivi. Mimi nafahamu unajua kabisa Brenda alipo, lakini unanificha.
Sasa mimi nikufiche ili nipate faida gani labda?
Ndio cha kujiuliza hicho. Kwa nini unifiche?
Nijiulize mimi, ujiulize wewe, ulisema nakuficha.
Kwa nini unamficha Brenda?
Yule ni mtoto au ni mzigo kwamba ni kimfuko kidogo au hichi kimto kwamba naweza nikaeka hata uvunguni?
Wewe una mpango gani na mke wangu?
Jiulize wewe.
Anyway, sasa sawa. Kama nyinyi mna utaratibu ambao mnauendesha kinyume cha taratibu zangu, sawa, tutaonana. Mimi nakwenda.
Mzee wa Dauda.
Sio, nakwambia nakwenda. Sasa.
Ni shemeji yangu kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Brenda. Hasa anasema mke wake toka jana yuko nyumbani, anampigia simu hapatikani, kwa hiyo ndio alikuwa amekuja kuangalia kama uko huko labda.
Okay, sawa.
Uko poa lakini.
Niko poa, choka.
Poa. Kwa hiyo unaoga kwanza, unakula kwanza.
Na ukisema tu una force unafanya, mama, yani hapo unaongeza tatizo juu ya tatizo. Na unajua kabisa kwamba akiingia hapo lazima atapagusa. Kwa akipagusa, kwa sababu tumeshona, utaweza kupata tena tatizo lingine. Kwa hiyo jitahidi kwa miezi mitatu usifanye, sawa? Jitahidi, ukimwambia hata mume wako, mimi naamini atakuelewa. Inabidi uwe msafi ili kusiwe kuna infection nyingine ambazo zinaweza zikaingia zikafanya mambo mengine tena akawa makubwa zaidi. Sawa? Utapona miezi mitatu sio mingi. Tumeelewana? Kwa hiyo nitakuruhusu leo uondoke, dawa ambazo zimebakia naomba uendelee kuzitumia, umalizie, lakini usisahau pia hiyo nilokuambia unafika hospitali.
Asante.
Sawa?
Asante.
Alright.
Thank you.
Okay, tunakutakia kila la heri, ugua pole. Nategemea kukuona kila baada ya siku 3.
Thank you.
Oh yeah?
Yeah.
Alright, bye.
Simama ka. Aya, piga makofi. Simama ka. Simama ka. Imba. Imba. Simama ka. Simama ka. Roka, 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 roka. Simama ka. Aya, vaa hii. Vaa hii hapa. Vaa hivi. Kwanza vitu vyako ngoja. Nakuja. Nakuchukulia. Hivi ya kwako je? Chezea, fungua. Umetoka wapi?
Nimetoka hospitali.
Hospitali bila taarifa Brenda. Nakuuliza umetoka wapi Brenda?
Baby.
Toa mikono yako michafu. Unataka kumpaka mwanangu janaba? Najua ulikolala. Mbavu kabisa wewe. Bite! Bite!
Abe?
Unamgusa mtoto, unataka uniharibie mtoto. Najua una uchafu gani umebeba hapa. Mbavu. Mwanamke. Mchukue huyu mtoto nenda naye ndani. Aya, sasa wewe nieleze umetoka wapi. Wala usimpungie mkono. Unampungia mkono na uchafu wako. Hujui hata uchafu unasafiri kwa hewa? Sasa niambie umetoka wapi? Na hii ni mikao gani unanikalia? Unataka kupiga penalty?
Robert, nisikilize basi.
Umekuwa John Bocco sasa? Haya. Piga hiyo penalty.
Ngoja. Robert, mwenzako jana nilipokuwa kwenye mizunguko yangu, nimeingia kwenye gari, bahati mbaya nimekalia msumari, umenichana hapo mwenzako na kidonda, kwa hiyo nikachukuliwa nikapelekwa hospitali.
Oh. Ulikalia msumari. Msumari upi? Umekalia msumari kwenye gari. Gari yangu inabeba misumari siku hizi, sio?
Gari yangu Robert sio ile.
Eh? Aha. Kwa hiyo wewe huo msumari unataka kuniambia umekutoboa wewe ni wa nchi ngapi? Ni msumari upi uliokalia? Na wa nchi ngapi? Kwa umekuja kunitambia kwamba ulikalia msumari jana usiku kucha.
Hapana. No. Hapa. Robert, nisikilize.
Aya, niambie.
Robert, mimi nimepata dharura. Mbona unakaga saa nyingine siku 3 4 urudi, na nikikuuliza unaniambia si ulikuwa kwenye kazi. Mimi nimepata dharura na nilikuwa hospitali dokta. Yaani ati tumpigie hapa dokta sasa hivi atasema mimi nilikuwa hospitali. Nimelazwa mimi.
Dharura gani Brenda?
Nisikilize.
Dharura haina taarifa.
Nisikilize Robert. Simu yangu ilisha chaji sasa.
Unanichafua.
Okay, nisamehe basi.
Unanipaka uchafu.
Simu yangu ilisha chaji. Hivi ninavyoongea na wewe nimeibusi kidogo tu hospitali na nakupigia simu yako haipatikani.
Na embu nione huku uliko kutoboa. Geuka.
Ah! Oh, no!
Hii nguo msumari ulikotoboa ni wapi? Mbona hakuna tobo? Mbona hakuna tobo? Damu hakuna. Msumari unakutoboaje humu bila kutoka damu?
Unaingiaje msumari bila kutoboa nguo? Unaingiaje? Brenda, unanifanya mimi mtoto?
Basi twende hospitali nilikotoka Robert.
Fanya mimi mtoto mdogo. Tukafanye nini?
Twende ukaone mimi nilikuwa nimelazwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia msumari ulikutoboa ukiwa umevua nguo, si ndio? Nakwambia nenda ndani, nitakuja kukukagua mwenyewe.
Robert, haki ya Mungu mimi nimeumia. Yaani ninapokuambia mimi nimeumia yani mimi.
Nasema nenda ndani. Pumbavu. Nani daktari wako zaidi kuliko mimi? Nani? Nenda ndani.
Basi kweli mimi nimeumia.
Nenda ndani! Wow. Angalia. Nenda ndani Brenda. Wewe umepigwa mtungo nini wewe? Wamekupiga mtungo wewe. Sasa nakwambiaje Brenda? Kuanzia leo wewe si mke wangu wa ndoa. Na nyumba hii ya kwako hapa ni kwako, lakini kitanda chako kitanda changu, na tena hata kitanda sitaki. Shenzi kabisa wewe. Nakwambiaje Brenda, tuishi hivyo hivyo tu. Rumu yako rumu yangu basi.
Na kijana wangu mmoja, yani anafanya kazi vizuri sana. Yani anafanya kazi kwa moyo huu. Yani hajali chochote yeye.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.